Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa inahusiana na bibie Zari the Boss Lady, mmoja kati ya mababy mama wa Diamond Platnumz, mwanamke pekee ambaye amemzalia Diamond Platnumz mtoto wa kike, yani namzungumzia binti. Bwana, binti anafahamika kwa jina la Princess Tiffah. Ndo tunaweza tukasema kwamba ndo vile roho ya Diamond. So kitu ambacho kimehappen bwana na kitu ambacho amekifanya bibie Zari the Boss Lady sio kigeni, lakini sio kipya pia. Ni kutokana na kwamba hiki kitu ni mwendelezo tu wa yale ambayo alikuwa anayafanya siku mbili tatu zilizopita, lakini siku ya leo ni kama vile amechukua hatua moja mbele zaidi. So kitu ambacho amekifanya ni kwamba kimeshtua watu wengi sana na watu wengi sana wameshangazwa na kitu ambacho amekifanya bibie Zari the Boss Lady kupitia ukurasa wake wa Instagram kwenye Insta story. So kitu ambacho kimehappen bwana ni kwamba Zari tulikuwa tunafahamu kabisa kwamba alikuwa ana mpenzi mpya tokea Valentine Day. Alikuwa kama siku mbili hivi nyuma aliamua kuintroduce kwamba yuko katika mahusiano mapya. Alivujisha video zilisambaa sana mitandaoni na watu wengi sana tukaziona na tukalizungumzia hilo swala. Lakini siku ya Valentine Day kwa sababu kwa kawaida Zari huaga akiwa katika mahusiano huaga aonyeshi sura za watu ambao anadate nao. Hiyo ilikuwepo hivyo kwa yule mpenzi wake wa zamani ambaye alikuwa anafahamika katika mitandao kwa jina la King Bae, lakini kadri ya siku zilivyozidi kwenda akapotelea hewani. So huyu hapa mpya ni kwamba yeye mwenyewe anamuita Mr. Dark the Stallion, yani farasi mweusi wa kivita. Kwa hiyo kitu ambacho kimehappen kwa Zari the Boss Lady, siku mbili kabla ya Valentine Day, kama kawaida alikuwa anaonyesha tu vitu kama vile mikono na vitu vingine kama hivyo, lakini siku ya Valentine Day Zari akaamua abadilishe kidogo attitude ya mitandaoni, akaamua aweke na sura. Kwa hiyo akaonyesha sura ya mpenzi wake mpya kwa mara ya kwanza kabisa, alifanya face reveal na tukamjua mpenzi wake ni nani, na mpaka leo hii tunamfahamu ni jamaa ni mtu gani. Lakini pia vile vile ukiachana hilo sasa ni kwamba siku ya leo siku ya jana Zari the Boss Lady amechukua step moja mbele zaidi, ambapo ameposti picha akiwa yuko na huyo mpenzi wake mpya wakiwa kitandani. So hiyo ndo picha ambayo kiukweli sasa hivi imetrend sana katika mitandao ya kijamii. Ukipita sehemu tofauti tofauti basi utakutana nayo. Na moja kati ya watu ambao tunawafahamu waga wanatoaga maoni yao zaidi kuhusiana na Zari the Boss Lady, au mtu ambaye anafuatilia kiukaribu mno kila kitu au kila step ambayo anaifanya Zari the Boss Lady. Huyu hapa ni Karima Story, ameposti picha hiyo kisha akaandika, kwa sababu katika ile picha ya Zari the Boss Lady alikuwa ameweka maneno, aliweka caption ambayo inasomeka kwamba Sunday mornings are always with you. Sunday mornings are always with you, akiwa anamaanisha kwamba Jumatatu, kila Jumatatu asubuhi tupo daima niko na wewe. Yani akiwa anamaanisha kwamba kila Jumatatu asubuhi daima niko nawe. Kwa hiyo it means kwamba huyu jamaa huaga sana sana wana spend zaidi time na Zari the Boss Lady siku za Jumapili usiku kucha mpaka Jumatatu. So hicho ndio kitu ambacho amekifanya hapa Zari the Boss Lady baada ya kuposti hii issue na kuweka hiyo caption hapo chini. So hiki kitu bwana ni kwamba kimepigwa screenshot na Karima Story, kikawekwa katika page and then akaweka caption kusema kwamba Diamond Platnumz njoo umuone mrithi wako. Kwa hiyo Zari the Boss Lady mpaka atupostie kuturingishia kuwa jana alilala naye. Mwanaume huyu kama amekubali hizi kiki basi sio mwanaume, na yeye pia anamchezea tu. So ni kwamba kwa kawaida hapa kitu ambacho alichokuwa anamaanisha bibie Karima Story alikuwa anamaanisha kwamba kama mwanaume huyu amekubali kupostiwa na vitu vingine kama hivyo, it means kwamba hayuko serious na mahusiano, kwa sababu kama mtu yuko serious na mahusiano huwezi ukakubali sana vitu kama hivi vya kujiexpose na vitu vingine kama hivyo. So it means kwamba jamaa naye pia yupo as a phase. So comment zimekuwa ni nyingi kuhusiana na swala hili. Comment zimekuwa ni nyingi, watu wamekuja wameweka maoni yao kuhusiana na hiyo situation nzima, na pia vile vile ukiachana hii kuna kitu kingine tena kimetokea, lakini ngoja kwanza nikusomee comment chache then tuendelee. So huyu hapa anafahamika kwa jina la Kibibi Safi, amesema kwamba Karima Story umemtagi Diamond kumuonyesha upuuzi, yuko bize na kutengeneza pesa. Na pia vile vile usisahau penzi la Zari the Boss Lady na Diamond Platnumz wa Bongo, mmelipigia vita Zari, mlilipiga vita Zari ni mzee, Mondi ni mtoto, na Mondi amewasikia. Sasa Zari is moving on and is happy, amewaachia mtoto wenu, and you don't forget Kujali is bibi kizee as well kwa Harmonize. So huyu hapa ame connect dot karibuni zote. Ameandika kwa amezungumzia issue ya kwamba wabongo of course kipindi kile ambacho Zari the Boss Lady alikuwa akidate na Diamond Platnumz, watu walikuwa wanapiga vita mapenzi yao na kusema kwamba Zari ni mtu mzima, Diamond ni mdogo. Lakini sasa hivi Zari ame move on, amepata mpenzi mwingine na yuko happy, lakini bado tena wanaanza tena kumtag Diamond Platnumz, kitu ambacho amekifanya leo Karima Story. So huyu amekuja kuweka maoni yake kuhusiana na hilo, na huku pia vile vile bado amecomment, amegusia tena couple ya Harmonize na Kajala kwamba Harmonize naye pia yuko na mtu mzima. So hiyo ni comment ya huyu anaitwa Kibibi Safi, ameandika hivyo. Huyu hapa mtu mwingine anaitwa Mary Hudson 33 amesema kwamba yani huyu Maza bado ana maisha ya mwaka 2015. Hii ni mwaka 2021, hata Domo kayaacha maisha hayo ya kiki za vitandani. We bado unayo leo. Badala ukae ulale ulee wanao, unahangaika kulea wavulana. God forbid. Huyu ameandika hivyo. Mtu mwingine huyu hapa anaitwa Miss Bella TZ amesema kwamba bora huyu wanaendana. Ni mimi Miss Bella msema kweli, sina timu ila nina mdomo tu. Huyu hapa anaitwa Christina amesema kwamba nasikia alilipwa afanye kiki, sio mapenzi ya serious. Huyu ameandika hivyo, huyu ameleta jipya. Baby ni hard one amesema kwamba kimaana kiufupi bado kina ushamba. Huyu hapa anaitwa 1738 Happy amesema kwamba kwa umri wa watoto wake angejizuia huku kupenda picha huku kupiga picha, wangeendelea tu na mahusiano yao kimya kimya. Yote kwa yote, huyu mkubwa mwenzake wanaendana, waacheni, acheni wivu. Huyu anaitwa Naigwa ameandika hivyo. So hizo ni comment kuhusiana na hiyo picha ambayo imesambaa ikimuonyesha Zari the Boss Lady akiwa yuko kitandani na huyu jamaa. Lakini pia vile vile siku ya leo tumemwona tena Zari the Boss Lady akiwa na spend time na huyu jamaa pia vile vile na watoto wake, namzungumzia Prince Nillan pamoja na Princess Tiffah. Kulikuwepo kama kuna kasherehe fulani hivi nyumbani kwao ambapo walikuwa wana have fun. Kwa hiyo jamaa sasa hivi ameanza kubond mpaka na watoto wa Zari, wamekuwa wanaishi pamoja kama familia. Kwa hiyo ni hicho ndo kitu kingine ambacho kimehappen siku ya leo katika familia ya Zari the Boss Lady. So ni kwamba watu kaja pia kwa comment kuhusiana na hiyo video ambayo pia imesambaa siku ya leo. Ni kwamba kuna mtu hapa kaja akasema kwamba Suni ya Mzee Abduli atajirudia. Kuna mtu mwingine akasema kwamba watoto wana kazi kila siku baba mpya, wanaitwa Hira Hairdressing, ameandika hivyo. Kuna mtu amesema kwamba wamesahau kumchana mtoto Ivan wa Ivan nywele kwa nini? Huyu anaitwa Aneti Emmanuel. Yani katika hii video ni kwamba anaonekana kama vile Nillan, Prince Nillan kama hajachana nywele. So huyu ameuliza kwamba wamesahau kumchana nywele mtoto wa Ivan kwa nini? Hii ni issue ambayo watu wengi sana wamekuwa wanaizungumzia kusema kwamba Prince Nillan sio mtoto wa Diamond Platnumz, ni mtoto wa Ivan Ssemwanga kwa sababu amefanana sana na Ivan. So watu wamekuwa na maoni yao tofauti tofauti kuhusiana na swala hilo. Lakini all in all hicho ndio kitu ambacho kimehappen. Je, unazungumziaje issue nzima ya Zari the Boss Lady kuposti picha akiwa yuko kitandani na mpenzi wake mpya? Weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment ambayo tutakuwa tunaiona, na pia vile vile hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya update zaidi.